Bado wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tunaenda kujifunza kusafirisha mizigo bidhaa kutoka China kwa njia ya maji, nikimaanisha kwa usafiri wa meli. Kwanza tuangalie faida ya kusafirisha mizigo kwa njia ya meli. Kwanza, kusafirisha kwa njia ya meli, mizigo yako unasafirisha kwa gharama che, yani inamaanisha cheap, lakini kuna disadvantage ni kwamba inachukua muda mzigo kufika Tanzania. Unaona, inaweza ikachukua kati ya siku 28 hadi siku 45. Na gharama yake, ni kwamba mzigo unalipiwa kwa CBM, na gharama ya CBM moja ina range kwenye dola 400 hadi dola 450. Na sio lazima mzigo wako uwe umefikia ukubwa wa CBM, ndio unaweza ukawa tu na ukubwa usiofikia CBM, lakini ukafanyiwa calculation za CBM na mzigo ukaweza kufika Tanzania. Kwa mfano, una mzigo wa urefu wa sentimita 20, upana wa sentimita 70 na kimo cha sentimita 40. Hii ni sawasawa na 0.2 mita unazidisha na 0.7 mita unazidisha mara 0.4 mita. Unaona, tufahamu kwamba kirefu cha CBM ni cubic mita, maanake mita ya urefu mara mita ya upana mara mita ya kimo. Kwa hapa tumezidisha kwamba ili hii sentimita 20 iwe mita, ibadilike iwe mita, unagawanya kwa 100 inakuwa 0.2, na hii 70 ya upana iwe mita unagawanya kwa 100 inakuwa 0.7, na 40 iwe mita unagawanya mara 100 inakuwa 0.4. Kwa hiyo inakuwa ni 0.2 kuzidisha mara 0.7 kuzidisha mara 0.4 utapata 0.056, utapata 0.056 utazidisha mara 400 ambayo ni kiasi cha dola kinachochajiwa kwa CBM, utapata 22.4. Utazidisha mara exchange rate ya dola ambayo ni mimi nimechukulia kama ni 2650, utapata jumla ya shilingi 59,360. Hii ni gharama ni ndogo ukilinganisha na ungesafirisha kwa njia ya ndege ambapo mzigo huu ambao kama ungekuwa na kilo 8, unaona gharama yake ingekuwa ni 275,600. Unaona 275,600. Unachukua hizo kilo 8 mara 13 ambayo ni dola, ambayo ni gharama ya dola kwa kilo, mara 2650 ambayo ni exchange rate ya dola, utapata 275,600. Kwa umeona kwamba jinsi ambavyo kusafirisha mzigo kwa njia ya meli ilivyo ni cheap sana, unaona. Lakini kabla ya kuchagua njia yoyote ya kusafirisha bidhaa yako kupitia ndege au kupitia maji, hakikisha kwamba je, kuna uharaka zaidi wa hiyo bidhaa kuipata mapema, au hii bidhaa unaweza ukaiuza hata baada ya siku 28 au 30 kupita. Unaona, kama mzigo wako una uharaka sana, labda mteja anahitaji ndani ya siku chache, unaweza ukatumia kwa njia ya ndege. Lakini kama haina uharaka sana na unataka kusave fedha, unaweza ukatumia kwa njia ya maji au kwa njia ya meli. Sasa kwenye somo linalofuata nataka nikufundishe, nikuelekeze kampuni ambayo unaweza ukashirikiana nayo kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zako kutoka China. Asante sana kwa kunifuatilia, endelea kuwa pamoja nasi na Mungu akubariki. Lakini kuna habari njema ya kwamba kuna darasa la Kiingereza, darasa la Kiingereza ambalo naliendesha kwa muda wa miezi 6. Unaona, jumla ya gharama yote ni shilingi 100,000 tu. Utasoma kwa miezi yote 6 na utaweza kuelewa Kiingereza vizuri, na nitakufundisha kwenye darasa la online. Unaona, utalipiaje gharama ya hayo mafunzo? Gharama ya mafunzo yote kama nilivyosema ni shilingi 100,000. Mwezi wa kwanza utalipia shilingi 20,000, mwezi wa pili 20,000, mwezi wa tatu 20,000, mwezi wa nne 20,000, mwezi wa tano 10,000 na mwezi wa sita 10,000, inakuwa jumla shilingi 100,000 na utaelewa Kiingereza vizuri kabisa. Usichelewe, jiandikishe mapema ili uweze kujiunga na darasa letu. Asante sana, popote pale ulipo unaweza ukajifunza Kiingereza bila tatizo lolote. Ni wewe kuamua tu, anza, hamna haja ya kuchukua fomu, ni wewe tu kulipia shilingi 20,000 na kuanza kusoma. Ndani ya miezi 6 umemaliza kozi nzima. Ni gharama cheap kabisa. Asante sana kwa kutufuatilia, kwa pamoja nasi hadi wakati mwingine. Usiache kuwasiliana nasi kama unataka kujiunga na hii kozi. Piga namba hizi 0699 204 785, 0699 204 785, au unaweza kutumia email kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Asante sana, bye.